Wa 30 unazungumzia juu habari ya mazishi ya Yoshua. Ule mstari wa 31 unaeleza kwa kifupi kama summary ya kile kilichotokea kabla hajafa mpaka anapokufa. Biblia inasema Israeli wakamtumikia Bwana katika siku zote za Yoshua. Sawa sawa. Kwa hiyo mpaka anafariki ameacha Israeli wakimtumikia Bwana katika maisha mpaka anapofariki. Mstari wa 31. Ule mstari wa 32, ule mstari wa 32 unaeleza juu ya habari ya kifo cha Yusufu, kwamba mifupa ya Yusufu, kwamba ukisoma Mwanzo sura ya 50 ule mstari wa 25 unaona Yusufu anawaagiza kabla hajafa, anaambia nitakapokufa ninaomba mifupa yangu msiiache hapa Misri. Kumbuka Yusufu alifia Misri, sawa sawa. Nitakapokufa hii mifupa yangu msiiache hapa Misri. Kwa hiyo naomba hii mifupa yangu mwende nayo mpaka katika nchi ambayo Bwana ametupatia, maana katika nchi ya ahadi. Yusufu aliona mbali, sawa sawa. Aliona zaidi ya miaka karibu 400 mbele kwamba kitu gani, miaka 200 mpaka 400 iliyopo mbele, kwamba kitu gani kitatokea, kwamba baada ya hapo alijua wana wa Israeli wataondoka na watakwenda katika nchi ya ahadi, na huu ulikuwa ni utabiri wa Yusufu kabla hajafariki. Kwa hiyo sasa aliagiza mifupa yake iende. Kwa hiyo hiyo mstari wa 30, huo mstari sasa wa 32 unaeleza sasa kuzikwa kwa mifupa ya Yusufu. Lakini ukienda pia ule mstari wa 32, ule mstari wa 32 hii inaona kwamba ilikuwa ni shauku ya mamia ya miaka ikitimizwa, kwa maana miaka mingi ilikuwa imeshapita na ndio ikatimizwa. Mstari wa 33 unazungumzia habari ya Eleazari. Kumbuka huyu Eleazari alikuwa mshauri wa karibu sana na Yoshua. Ukikumbuka wakati ule tukijifunza mgawanyo wa nchi ya ahadi, ndio kazi ya Eleazari ilionekana sana, sawa sawa, kwamba Yoshua akishirikiana na Eleazari ndio walifanya kazi kubwa, walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakamilisha. Eleazari alikuwa ni kuhani katika ukoo wa Haruni, sawa sawa, moja kati ya wale watoto wa Haruni. Kwa sasa huyu Haruni tunaona na yeye huyu Eleazari na yeye sasa naye anafariki na kuweza kuzikwa. Sasa nataka turejee sasa hapa. Nilitaka tu hayo ndio maandiko, hizo ndio mistari mitano ya inavyoeleza. Sasa kitu gani ambacho tunakwenda kujifunza kupitia katika mistari hiyo mitano ambayo nimeielezea hapa? Kuna mambo ambayo tunataka tukaangalie, mambo ya kujifunza kupitia maisha na kifo cha Yoshua, kwamba tunaona hapa kuna mambo ya kujifunza. Sasa hicho utakiona kwenye screen hapo, mambo ya kujifunza kupitia maisha na kifo cha Yoshua, kwamba yako mambo mengi sana, na haya nitakayekuletea ni mambo tu baadhi ya mambo ambayo tunajifunza kupitia maisha na kifo cha Yoshua. Sasa kwa nini tunajifunza? Na leo tutakwenda kuanza kujifunza kuangalia maisha. Sehemu ya kwanza ya somo letu ambalo tunakwenda kujifunza, au tunasema fundisho la kwanza tunakwenda kuanza. Tumesema hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna maisha yake. Kumbuka leo ndio tunamaliza. Unapomaliza tunakwenda kujifunza maisha, na nitakwambia kwa nini tujifunze maisha. Lakini cha pili tunajifunza kifo chake. Sasa katika maisha, fundisho la kwanza tunajifunza Yoshua, kiongozi bora, mfano wa kuigwa katika jamii. Kwamba kitu cha kwanza, kuna mafundisho makubwa mawili. La kwanza linahusu maisha na la pili linahusu kifo chake. Sasa tunaanza hapa kwenye maisha. Hapa kwenye maisha kuna kitu gani cha kujifunza? Lakini kabla hatujaenda kwenye kitu cha kujifunza, lazima tujiulize kwa nini tujifunze. Siku zote wanasema hivi, kabla hujafanya kitu chochote jiulize hili swali, kwa nini? Amina. Unataka kwenda kusomea udaktari, jiulize kwa nini nisomee udaktari? Unataka ukafanye kazi ya ualimu, jiulize. Unataka kufanya kazi ya uchungaji, kwa nini? Ukijiuliza swali, majibu utakayopata ndio yatakufanya ufanye kile kitu unachotaka kukifanya kwa ufanisi zaidi. Amina. Sasa Kwa nini tujifunze? Tunajifunza, naomba twende kwenye Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 7 unatupeleka moja kwa moja kwa nini tujifunze maisha ya Yoshua na kifo chake. Kwa nini tujifunze? Na hapa tunajifunza kiongozi bora wa mfano wa kuigwa katika jamii. Haya ni maelekezo ya kutoka Waebrania 13 ule mstari wa ngapi? Wa 7. Nataka tusome, tuangalie. Biblia inasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Amina, eh? Neno waliokuwa maana yake ni past tense. Sawa sawa? Maana yake ni kipindi kilichopita. Sawa sawa? Huyo mtu ame kipindi kilichopita. Kwa hiyo inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Waliokuwa, sawa sawa, eh? Ehe. Maana yake hapa mimi ni kiongozi, ni mchungaji wenu. Hapa haisemi habari ya mimi ambaye niko hapa mbele. Amina, eh? Isipokuwa hili andiko litaingia siku nikiwa sipo hapa. Siku ambayo Bwana atalitoa hapa, Biblia ndipo nasema sasa wakumbuke, ndipo mkumbuke. Sawa sawa? Sasa kumbuka nini? Anasema waliowaambia neno la Mungu, yaani mafundisho mbalimbali kama hivi hivi ambavyo ninavyowafundisha neno la Mungu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini siku Bwana akinitoa, haya yote ninayofundisha yatakuja kurudi. Amina, eh? Haya yote utakumbuka, mchungaji wetu, mchungaji wetu. Sisi tunaona mchungaji wa kawaida tu, lakini siku nikiwa sipo hapa madhabahuni, Bwana amenitwaa. Sawa sawa. Haya yote yale maongozi yangu na haya yote na mausia yangu na haya yote haya yatakuwa yanarudi kama memory, yatafanya kama kumbukumbu fulani. Ndipo mwandishi wa Ibrania anasema wakumbukeni waliowaambia neno la Mungu. Anasema tena, anasema ukumbuke kwa namna gani sasa? Anasema kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kazi kubwa ambayo tunapaswa kuifanya, chunguza mwisho wa mwenendo wao, kama ambavyo, kwa ina maana hapa tulipo leo tunachunguza sasa mwisho wa mwenendo wa Yoshua. Amina, eh? Tunakumbuka mausia ya Yoshua, tunakumbuka tumetembea kwenye kitabu cha Yoshua zaidi ya miezi 4 au mpaka 5. Tunajifunza pale Yoshua, Yoshua, Yoshua zaidi ya miezi 5 au 6. Sasa tunapoondoka sasa hiyo miezi 6 ambayo tumetembea kwenye kitabu cha Yoshua, anasema tunapaswa kuchunguza ule mwisho wao. Lazima tujifunze, tunajifunza nini? Amina wapendwa, unajifunza nini kutoka kwa Yoshua? Lakini ukisha, sio tu ukisha kuchunguze, kuna neno la mwisho. Mwandishi wa Ibrania anasema igeni imani yao. Sawa sawa. Kwa ina maana tunapaswa tumwangalie Yoshua, kile alichokifanya, kile chochote katika maisha yake tumwangazie, alafu tunapaswa tuige yale mambo mema aliyoyafanya. Sawa sawa wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni kitu cha kujifunza sana, kitu cha kujifunza sana sana. Anasema iga, iga. Sasa unajua watumishi wengi huwa hiyo kitu hawataki, wanasema fuateni ninacho kiongea, lakini usifate nini? Maisha yangu, matendo yangu. Sababu anajua matendo yake hayamuakisi Mungu. Amina wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mtu mmoja tu anaitwa Paulo kwenye Wakorintho, yeye ndio anasema mnifuate kama mimi ninapomfuata nani? Kristo. Huyu Paulo anasema hivyo. Amina wapendwa, maana anataka tuige kile ambacho anakifanya. Sasa tunaona maana yake nini? Kabla tujaendelea, kuna kitu ambacho nataka nikiweke sawa. Maana kumbuka hapa nimekuambia hivi, Yoshua kiongozi bora wa mfano wa kuigwa katika jamii. Sasa unaweza ukawa unasema hili somo pengine halinihusu, ukafikiri hapa mimi leo nitaongea na viongozi wa idara au naongea na wachungaji. Hapana, nataka nikufafanulie tunaposema kiongozi ni nani. Kiongozi wanaweza kuwa kiongozi wa familia. Wewe baba katika familia, wewe mama katika familia, wewe unayeongoza familia, wewe ni kiongozi. Amina wapendwa. Hata kama wewe ni mlezi tu, unalea hiyo familia, wewe ni kiongozi. Lakini kiongozi unaweza kuwa kiongozi pia wa maisha yako. Yaani ukiacha na unamuongoza nani, bado wewe ni kiongozi unayejiongoza wewe mwenyewe. Sawa sawa? Kwa hiyo unapaswa ujue kwamba somo hili lina kwako. Lakini pia kiongozi unaweza kuwa kiongozi wa taasisi.
Mwambie jirani yako, na wewe ni kiongozi. Mwambie tena, na wewe ni kiongozi. Kama hauongozi familia, kama hauongozi taasisi, lakini wewe unajiongoza wewe mwenyewe, sawa sawa. Kwa hiyo wewe ni kiongozi. Sasa kwa mujibu wa andiko hili kwamba wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, maana yake nini? Kwamba kipimo cha mafanikio ya kiongozi hupima mwisho wa uongozi wake au maisha yake. Kwa sawa sawa. Kwa hiyo kipimo cha kiongozi, yani ule ubora wa kiongozi au kipimo cha kiongozi kinapimwa mwisho, wala sio mwanzo. Amina, eh? Anaweza kaanza vizuri. Na nikupe tu mfano wa kuigwa, yani mfano kabisa ambao wa dhahiri kabisa. Tunamuona Suleiman. Suleiman anaanza uongozi. Anapoanza uongozi, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3, anaanza uongozi akiwa yani anaanza na Mungu kabisa. Anakwenda Gibeon, sawa sawa. Anautafuta uso wa Mungu, anaomba mpaka Mungu anamtokea. Anamwambia, mwanangu nikupe nini? Anamwambia nipe hekima na maarifa. Anasema umeomba vyema. Tuko sawa sawa. Alafu anampa na ahadi nyingi, kwa kuwa umeomba hiki nitakupa hekima na haya mambo yote na mafanikio yote. Unaona Suleiman anainuka kuwa mtu ambaye ana ujuzi mwingi, ana hekima nyingi, ana kila kitu, yani yuko juu sana. Lakini je, alimaliza vipi? Halo? Bwana Yesu atusaidie. Unaona ukienda kwenye sura ile ya 11, unaona Suleiman anamaliza vibaya. Sasa anamaliza uongozi wake akiwa ameruhusu watu kuabudu miungu migeni. Mpaka Mungu anamwambia sasa, kwa ajili ya hiyo nitaugawanya huo uongozi, nitaugawanya huo utawala wako. Kumbuka kwamba Mungu alimwahidi Daudi kwamba kiti cha enzi hakitaondoka kwenye uzao wake, sawa sawa. Lakini Suleiman, kwa mambo yaliyofanya Suleiman yakasababisha mpaka mtoto wake aingie kwenye jaribu kufikia hatua mpaka Israeli ikagawanyika. Kwa hiyo unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vibaya. Mwambie jirani yako, jiangalie sana kama kiongozi. Kwa somo kuu unapaswa kuangalia mwanzo wako na mwisho wako. Kiongozi unapaswa kujiuliza kitu gani wale wanaoongoza wanaweza kuiga kwako. Kwa sababu Biblia inasema igeni imani nini yao, kwamba wewe ni baba kwenye familia, wewe ni mama kwenye familia, wewe ni kiongozi wa idara, wewe ni kiongozi kwenye eneo fulani. Haijalishi sio kanisani, inawezekana tu hata uko kazini kwa kawaida, sawa sawa. Lakini hebu unataka kujiuliza, mimi katika uongozi wangu hivi watu hao wanaiga nini? Wanaweza wakaiga kitu gani kizuri kutoka kwangu? Hivi watoto wangu wanaweza wakaiga kitu gani kizuri kutoka kwangu? Amina. Maana Biblia inasema igeni. Sasa nataka tuangalie, twende kwenye somo letu sasa, Yoshua kiongozi bora. Sasa kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kuiga kwa Yoshua, tunapokumbuka ule mwisho wake, safari yake na mwisho wake, kitu cha kwanza tunaona kiongozi mwenye imani kubwa. Kiongozi mwenye imani kubwa, kwamba Yoshua ni kiongozi mwenye imani kubwa. Kama tunaweza kuiga kwa Yoshua, basi tuige kuwa na imani kubwa. Amina. Unapokuwa kiongozi unapaswa kuwa na imani kubwa. Tuliokuwepo kwenye darasa la wanafunzi, mwalimu alitufundisha kitu hicho. Unaona Yoshua kwa imani alilisimamisha nini? Alisimamisha jua ili aweze kushinda vita dhidi ya maadui. Hiyo ni imani kubwa, sawa sawa. Yaani hiyo ni imani kubwa ya kuliambia jua simama, na jua likafanya nini? Likasimama. Yaani hiyo ni imani kubwa ambayo sidhani kama unaweza ukathubutu kufanya. Yaani hata mwenyewe sidhani kama kuna mtu amewahi kuthubutu kufanya. Kwa sababu unaposoma ule mstari unaofuatia ule wa 14 unasema haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake. Maana yake hajatokea mtu mwenye ujasiri wa kusema jua simama. Ni Yoshua. Ni imani kubwa. Haleluya wapendwa. Mwambie jirani yako uwe na imani kubwa. Wewe kiongozi wa familia uwe na imani kubwa. Wewe kiongozi wa taasisi uwe na imani kubwa. Wewe kiongozi wa maisha yako uwe na imani kubwa. Hicho ndicho kitu ambacho unaweza ukawaachia watu wengine wakajifunza kwako. Kuwa Wanafunzi utadhani kama tulikuwa tunaandaa wote somo. Yaani mpaka nikasema, he, hivi huyu we mama, hivi ulikuwa hapa wakati naandika kama ilikuwaje? Kama angelikuwepo ile asubuhi ungesema labda alikuwa amekaa hapo nje, mimi nafundisha hapa nasikiliza anaandika. Lakini hakuwepo. Sawa sawa. Lakini mpaka na maandiko akachukua Mathayo 21. Mathayo 21, naona Yesu, Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia mkiwa na imani msipokuwa na shaka mtafanya si hilo tu na mtini tu, lakini hata kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini litatendeka. Sasa niliwaambia wale watu asubuhi, Bwana Yesu alipokuwa akiongelea mlima, kwanza katika hali ya kawaida sio rahisi yani ukaambia mlima ng'oka. Hakuna mtu anaweza akafikiria hata katika akili yako akasema eti mlima ng'oka. Lakini Yesu anaposema habari ya mlima, maana yake alikuwa anamaanisha yale mambo yasiyowezekana katika akili za kibinadamu. Mlima huwezi kuambia ng'oka. Katika akili za kibinadamu huwezi kuliambia jua simama. Tuko sawa sawa? Katika akili za kibinadamu, yani huwezi, kuna mambo ambayo yale yasiyowezekana. Sasa uwe na imani katika mambo yasiyowezekana, katika mambo makubwa yale yasiyowezekana, sio katika mambo madogo madogo. Yale mambo makubwa yaliyoshindikana, simama, sema hili linawezekana. Familia inapita katika changamoto kubwa, kuna mambo yanaikabili familia, kuna mambo yanaonekana hayawezekani, alafu anainuka kiongozi wa familia anasema hili linawezekana, hili linawezekana, hili linawezekana. Nataka nikwambie hiyo ndio imani kubwa. Wakati watoto wamekata tamaa, wakati watu wamekata tamaa, anainuka kiongozi wa familia anasema hili linawezekana, usiwe na wasiwasi, wote tutatoka salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama mtakumbuka kile kipindi cha corona tulikuwa kinapita hapa. Corona ilikuwa inalamba watu, inakula. Yaani corona ilikuwa haichagui huyu ni mtumishi wa Mungu, haichagui huyu ni kiongozi, haichagui huyu ni rais wa nchi, yoyote yenyewe inalamba. Yaani nini tunasema ni lamba lamba, yenyewe inabeba kila kitu. Unakumbuka hapa nilisimama kama kiongozi wa familia hapa nikasema kwa familia hii ya ICC, kwa familia hii ya ICC hakuna atakayekufa. Kwa nini? Kwa corona. Sasa hiyo ni imani kubwa, hakuna atakayekufa kwa corona. Na Mungu anaangalia mwenye imani kubwa anatamka nini. Na wewe usiwe na wasiwasi. Hatukuhangaika kuvaa barakoa sana, hatukuhangaika kufanya nini, lakini nataka nikwambie tulitoboa mpaka mwisho na hakuna aliyeondoka kwa corona mahali hapa. Hiyo ni imani kubwa. Yakiwa mambo yasiyowezekana, kiongozi wa familia anasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hata katika hali dalili haionyeshi, unasema inawezekana. Kuna mtu anakufa hapa leo, anasema hapa hafi mtu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waebrania 11 ule mstari wa 11, anapotaja habari ya imani kubwa, anapoelezea kiongozi kuwa na imani kubwa, anasema kwa imani Sara alibeba mimba katika umri mkubwa. Maana katika mazingira ambayo mwanamke ambaye amekwisha koma uzazi akashika mimba sio kawaida, lakini kwa imani akapokea. Amina wapendwa, amina wapendwa, amina wapendwa. Lakini Waebrania hiyo hiyo 10 na 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake ni kwamba kumbe hapo kwenye imani ndiko tunakompendeza Mungu. Hapo kwenye imani ndiko ambako tunakompendeza. Kwa nini tunampendeza Mungu? Kwa sababu imani, niliambia watu asubuhi, imani ndio chombo cha pekee cha kupokea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Amina. Yaani imani ndio chombo pekee. Yaani hicho ndio chombo. Ina maana ndio chombo pekee. Chochote tunapokea uponyaji kwa imani, tunapokea baraka kwa imani, tunapokea miujiza kwa imani, chochote utakachokitaka kutoka kwa Mungu unakipokea kwa njia ya nini? Ya imani. Maana ndio chombo pekee cha wewe kupokea.
Amen.
Jambo la pili, tunajifunza nini? Tunatakiwa kuiga nini kwa Joshua? Kiongozi mwenye ujasiri wa kukabiliana na vikwazo vyote vya mafanikio yake. Kiongozi vyote. Joshua anatokea hapa kama kiongozi ambaye alikuwa na ujasiri wa kukabiliana na vyote. Ukisoma nimekuwekea andiko hapo Kutoka 17, unaona vita katikati ya wana na Waamaleki. Joshua anaongoza pale kwa ujasiri mkubwa, anawateketeza wote kwa makali ya upanga. Lakini tunajifunza pia ujasiri wa Yoshua kwa sababu ana ujasiri wa kukabiliana, ukuta wa Yeriko ukaanguka. Ukienda kwenye ile sura ya 7, kuna pale wanapoingia katika mji wa Ai, kuna kitisho cha kupigwa. Watu walienda mara ya kwanza wakapigwa kwa ujasiri mkubwa, anakwenda mara ya pili akiwa na ujasiri wa kukabiliana na kitisho cha kukata tamaa, na akainuka na wakashinda. Lakini pia ukienda kwenye ile sura ya, ukienda pia kwenye sura ile ya 10 unakutana pale ujasiri, unaona pale falme 5 za Waamori, ujasiri wa kukabiliana na falme 5. Ukienda kwenye sura ya 11 ujasiri wa kukabiliana na falme 4 za Kanani za kaskazini. Kwa hiyo unaweza kuona mtu alikuwa na ujasiri, hakukubali kushindwa. Hata mahali ambapo aliposhindwa mwanzo, alijikung'uta vumbi, akainuka, akashinda. Mtu mwingine ukipigwa unasema siwezi, lakini aliinuka, akafuta vumbi, akamtafuta Mungu. Mungu, hapa kuna nini? Akatatua tatizo la Mungu, akaendelea na safari. Haleluya, haleluya. Huyo ndio kiongozi, kiongozi bora, sio mwenye kukatakata tamaa. Sio katakata tamaa. Umefanya kitu akisema wanangu, hatutaendelea hapa, tutakufa. Mwambie hakuna kufa mtu hapa. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Mithali 28 ule mstari wa kwanza, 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 Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Sawa sawa? Asema waovu wanakimbia, maana yake ni kwamba waovu wanakimbia, lakini nataka nikwambie wewe kiongozi unapaswa kuwa jasiri kama simba. Haijalishi unapita kwenye nini, kuwa jasiri kama simba. Mwambie jirani yako kuwa jasiri kama simba. Mwambie kuwa jasiri kama simba. Amina, amina, amina. Zaburi 23 mstari wa 4 na ule wa 5. Mwandishi wa Zaburi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Unapita katika bonde la uvuli wa mauti. Kiongozi bora ni yule asiyeogopa. Kiongozi bora ni yule ambaye haogopi na chochote. Anapopita katika bonde la uvuli wa mauti haogopi mabaya ya aina yote, yeye anaendelea mbele. Ukisoma ule mstari wa 5 anasema waandaa meza mbele ya macho watesi wangu. Maana katikati ya vita anakula chakula. Unajua sio kitu rahisi, eh? Yaani mabomu huko pu pu pu. Ndio kwanza umeandika nini afu unakula chakula chako vizuri. Waandaa meza mbele machoni pa watesi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema jambo la tatu, kitu cha tatu cha kuiga, kiongozi mwenye maono. Kitu cha tatu, alikuwa kiongozi mwenye maono makubwa kumuhusu Mungu. Yoshua alikuwa kiongozi, tunapaswa kuiga maono. Kiongozi mwenye maono makubwa. Unapokuwa kiongozi wa familia, unapokuwa kiongozi wa idara, lazima uwe na maono makubwa. Unapokuwa kiongozi wa idara, unapokuwa kiongozi yeyote, lazima uwe na maono makubwa. Kwa hiyo tunaona Yoshua akiwa kiongozi mwenye maono makubwa. Hiyo tunaona ukisoma kwenye ile Hesabu sura ile ya 6 kuanzia sura ya 14 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 10, nimekuwekea pale Hesabu 14 6 mpaka 10. Unaona huyu Yoshua yuko pale akiwa miongoni na watu waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi, miongoni mwa watu waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Na katika kutumwa kwao wakiwa kule kupeleleza nchi ya ahadi, wanaporudi tunaona maono, walitofautiana maono. Joshua na Caleb waliona ushindi dhidi ya Kanani kabla ya kuingia wapi? Kanani. Wakati wale wengine wote waliona kushindwa, Joshua alikuwa na maono makubwa ya kuona ushindi. Kwa hiyo haya tunayoona kwenye kitabu cha Yoshua ni utimilifu wa maono wa Hesabu sura ya 14. Amina wapendwa. Yaani haya yote unayoona kwenye kitabu cha Yoshua yalikwisha tokea katika ulimwengu wa roho. Katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 14 yalikwisha tokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ana maono makubwa, kiongozi Mwenye maono makubwa. Kiongozi mwenye maono makubwa. Maono pale niliwaambia asubuhi, tunaposema maono ni kama maono, nimesema hapa ni rada ya mwelekeo wa kiongozi kwenda kwenye mafanikio. Maono ni rada. Sasa wale wasomi wanafahamu au wanasayansi wanafahamu kazi ya rada ni nini. Kazi ya rada, rada hizi zinafungwa kwenye meli, rada hizi zinafungwa sana kwenye ndege, sawa sawa. Maana yake unakuta meli inatembea kwenye bahari kubwa ambapo ukiangalia hivi huoni mwisho, ukiangalia hivi huoni mwisho, lakini meli inatakiwa iende inapotakiwa kwenda mpaka ifike mwisho, sawa sawa. Inahitaji captain anatakiwa awe na rada na iwe ina control kuhakikisha kwamba anapokwenda afike wapi salama. Au ndege ukiwa kule juu hakuna barabara kama hapa, lakini atatumia rada itakayempeleka mpaka anapokwenda. Sasa maono ni rada, maana katika hali ya kawaida unaweza usione, kupitia kwenye maono, maono yanakuelekeza. Ile ni rada ambayo inakupeleka kufika kwenye hatima ya mafanikio yako. Maana yake bila maono huwezi kufika. Lazima mwambie jirani yako uwe na maono. Mwambie uwe na maono. Jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne na la mwisho la kujifunza kwa Yoshua, huyu Yoshua alikuwa kiongozi. Jambo la kuiga hili, alikuwa kiongozi aliyehitaji maongozi ya Mungu katika changamoto zote alizokabiliana nazo. Kwa hiyo tunaona Yoshua alikuwa ni kiongozi aliyehitaji maongozi ya Mungu. Tunasoma, ukisoma Yoshua sura ile ya 7, mfano huo, mfano huko hapa. Yoshua sura ile ya 7 tunaona anapokwenda katika ule mji wa Ai, anafika pale anakuta kuna changamoto kubwa ya kupigwa pale. Wamefika, wamepigwa, wamerudi nyuma. Yoshua hakutupa manyanga akaondoka. Yoshua hakusema sasa sitaendelea, bali Yoshua alirudi kutafuta uso wa Bwana, akatafuta maongozi ya Bwana mpaka pale ambapo Bwana akampa maongozi, na alipofanikisha basi aliweza kuendelea. Hapa nimesema hivi, nimeandika kitu fulani, nimesema hivi, kiongozi anaoongozwa na Mungu hawezi kupotea. Haleluya wapendwa. Kiongozi yoyote anayeongoza chini ya maongozi ya Mungu huwezi kupotea njia. Watu wanapotea njia ni kwa sababu wanamwacha Mungu, wanaanza kwenda na mambo yao. Lakini ukikaa ukaongozwa na Mungu huwezi kupotea njia. Hapo jambo la pili nilirudisha, lakini niliongea tena wiki iliyopita. Kiongozi anayeongozwa na Mungu atakuwa rafiki wa Mungu. Unapoongozwa na Mungu atakuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi anayeongozwa na Mungu anakuwa rafiki wa Mungu. Ukisoma Yohana 15 ule mstari wa 15, haya ni maneno ambayo anayasema Bwana Yesu. Anasema siwaiti tena watumwa, bali nyinyi nawaita nini? Rafiki. Sawa sawa. Anaongea na watumishi hapa. Unapotumia, unapoongozwa na Mungu, unapotembea na Mungu, unapofuata maongozi ya Mungu, wewe unakuwa rafiki wa Mungu. Kama vile ambavyo Musa alivyokuwa rafiki wa Mungu mpaka Mungu akafikia kusema ya kwamba watu wengine wote ndasema nao kwa njia ya ndoto, ndasema nao kwa ajili ya hili, lakini huyu Musa mtumishi wangu, maana huyu ni special, sawa sawa. Huyu ninasema naye uso kwa uso, nasema naye ana kwa ana, sawa sawa, nasema naye mdomo kwa mdomo. Huyo ndio rafiki wa Mungu. Haleluya wapendwa. Tujeni tuangalie fundisho la pili. Muda wetu tunapiga mkono, lakini nataka nimalize kabisa kitabu cha Yoshua. Bila kumaliza hapo itakuwa ngumu wiki ijayo. Jambo la pili, kumbuka tumesema mambo ya kujifunza kupitia maisha na nini na kifo. Sasa cha pili, kifo. Tunajifunza nini juu habari ya kifo cha Yoshua? Wanadamu wote tunakufa, hata sisi hapa tutakufa, hakuna mtu atakayebaki. Amina. Wengine wazazi wetu walishakufa, hawapo. Wengine ndugu tumeshafiwa, wengine tumefiwa na wazazi, wote tumefiwa. Amina. Kuna swala la kujifunza sana, ukitegemea kwamba na wewe kuna siku itakutokea, sawa sawa. Kwa kuna kitu cha kujifunza, kitu cha kujifunza, somo kubwa la kwa Yoshua, ambayo ndio fundisho la pili, kwamba kifo cha Yoshua chenye utukufu wa Mungu. Kifo cha Yoshua kilikuwa kifo chenye utukufu wa Mungu. Kifo chenye utukufu wa Mungu. Na hiyo nimekuwekea Mstari ule wa 29 unasema, ikawa baada ya hayo Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa. Unaweza ukaona jinsi inavyozungumzwa. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa nani? Wa Bwana. Sio Yoshua hivi hivi. Kuna kitu kikubwa sana kwenye kifo cha Yoshua. Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwamba sio kila kifo kina utukufu wa Mungu. Kuna vifo vyenye utukufu wa Mungu na kuna vifo vya aibu. Halo? Sasa hilo neno utukufu wa Mungu, nasema mchungaji umelipata wapi? Unatufundisha maneno ya upotovu. Hii neno utukufu wa Mungu tunaliona analitamka Stefano. Ukisoma Matendo ya Mitume, nimekuwekea hilo andiko hapo juu. Matendo ya Mitume ukisoma kuanzia sura ya 7 56 mpaka ule mstari wa 60, tunaona kupigwa mawe na kifo cha nani? Cha Stefano. Sasa ule mstari wa 55 unaona Stefano anasema hivi, unasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Nataka akitazama wapi? Mbinguni. Sikiza kinachoendelea, sema akauona utukufu wa nani? Akauona utukufu wa nini? Wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Nataka nikwambie kuna vifo vingine vinapotokea Mungu mwenyewe huwa anasimama. Ni Yesu. Hapo naona Yesu wakati wote tunasoma habari za Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu nani? Baba. Lakini hapa unamwona Yesu mwenyewe akisimama anashangilia kifo cha shujaa wa imani. Amina wapendwa, huo ndio utukufu wa Mungu. Yesu mwenyewe amesimama anashangilia, anashangilia akimkaribisha Stefano, njoo huku, wacha wakupige mawe, lakini njoo utapata pumziko la milele. Stefano njoo huku. Hicho ni kifo chenye utukufu wa Mungu. Huo ni mfano wa kifo chenye utukufu wa Mungu, kifo cha shujaa wa imani. Sawa sawa, kifo chenye utukufu wa Mungu. Lakini viko vifo vya aibu pia. Biblia ina mfano, vyote hivyo vipo. Sasa nakupa tu vyote, nakupa mfano mmoja kwa sababu ya muda, hata ile mfano mmoja. Mathayo 27:5, angalia kifo cha aibu. Mathayo 27:5. Ukisoma Mathayo 27:5 inaeleza kifo cha Yuda Iskarioti aliyepokea vipande vya fedha, alafu mwisho akafanya nini? Akajinyonga. Mathayo 27 ule mstari wa 5. Unamuona mtu wa Mungu aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, akatembea na Yesu zaidi ya miaka 3, akahudumu na Yesu. Huyu ni mtu ambaye mwenye heshima kubwa katika jamii ya waaminio, lakini anakufa kifo cha aibu cha kujinyonga. Wapendwa, viko vifo vya aibu, viko vifo vya aibu. Hebu Mungu akusaidie usife kifo cha aibu. Mwambie jirani, usife kifo cha aibu. Mwambie usife kifo cha aibu. Unatakiwa ufe wakati watu, yani, mnakumbuka miaka 3 iliyopita hapa alikuwepo mtumishi wa Mungu Peter Brian, alifariki hapa. Kile ndio kifo chenye utukufu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu analala mpaka ile siku ya mwisho ambaye Peter anafariki, ndio siku ambayo mimi nilikuwa naondoka nikiwa kwenye ndege, ndege nataka kupaa, ndio message ya kifo chake kinaingia. Lakini asubuhi yake nimeongea na Peter Brian, asema baba, nitakwenda kuhudumu. Alikuwa anafanya semina pale kanisa la Zizi. Sasa baba, ninakwenda kuhudumu. Mpaka dakika ya mwisho mtumishi wa Mungu alikuwa anabadilisha, anaingia mahali hapa anahudumu, kwa vijana anahudumu, kanisani anahudumu, mpaka siku ile naweza nikasema mtu huyu anapoondoka, bila shaka Yesu alisimama akishangilia akisema, mwanangu njoo pumzika, mwanangu njoo pumzika. Hicho ndio kifo chenye utukufu wa Mungu. Usife kifo cha aibu. Unajua hapa katikati kuna wengi kwenye social media walitoa habari ya wale wanandoa wawili, yule mmoja alikuwa ni mwanajeshi nani, wako guest house, yeye mwanaume ana ndoa yake, mwanamke ana ndoa yake, alafu wako guest house, wakafia wote guest house. Halo, ni aibu kubwa. Unapokufa usiwatie aibu ndugu zako mpaka wanashindwa kwenda kukuzika. Ni aibu, ni aibu kubwa.
Nakumbuka miaka kama mingapi mpita, kama 10 hivi, hapa kanisani kitokea kifo cha namna hiyo, ilikuwa kwangu ni shida. Kuna kijana mmoja nikisema mnaweza kukumbuka, alikuwa yuko hapa kanisani. Naamka asubuhi na yule kijana, tena kwenye sie kijana amejinyonga. Yaani nilikuwa ni aibu hivi hivi na uso wangu utauonyeshaje kwenye jamii? Kufa kifo chenye utukufu wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, kufa kifo chenye utukufu wa Mungu. Wale ndugu zako wapate, yani wasipate aibu. Sio ifike hatua wewe ni jambazi, ukishapigwa utawafanya hata wazazi wako hata kukuzika wakuzike kwa shida, maana wewe ni jambazi. Hapa ninaongea na watu wote, sio kanisa tu, hata wewe unayonisikiliza uliopo nje. Kufa usife kifo cha aibu. Fikiria wewe ni jambazi limeua watu, mpaka anapokufa watu wanasema ni afadhali. Wanatakiwa unapoondoka waseme shujaa wa imani ametwaliwa na Bwana. Watu wanapolizunguka kaburi lako waseme shujaa wa imani ametwaliwa na Bwana. Wanapolizunguka jeneza lako waseme shujaa wa imani ametwaliwa na Bwana. Hicho ndicho kifo chenye utukufu wa Bwana. Sasa kifo chenye utukufu wa Bwana kikoje hicho? Nataka tukiangalie kifo cha kwanza. Tunataka tumwangalie huyo Yoshua, ule mstari wa 29. Mstari wa 29b. Alikufa baada ya kulitumikia shauri la Mungu. Alikufa baada, yani hiyo ndio utukufu wa Mungu ulipoingilia hapo. Utukufu wa Mungu hauji tu hivyo umekaa kaa tu kiajabu ajabu hapa. Huyu mtu alikufa, alikuwa ni mtumishi, sawa sawa. Kifo chenye mtumishi cha mtumishi ni tofauti na kifo kingine. Huyu mtu amekufa akiwa anatumikia shauri la Bwana. Kumbuka mpaka dakika za mwisho Yoshua yuko busy anafanya kazi ya Bwana, yuko busy anatoa mashauri, anatoa mahusia ya mwisho, yuko busy analifanyia renewing, analifanyia agano kwa upya, sawa sawa. Yuko busy anamtumikia Bwana mpaka ile sura hii ya 24 Yoshua anamtumikia Bwana, alafu mwisho Yoshua akafa. Haleluya. Yaani natamani ifike hatua hiyo. Natamani Mungu siku anaponichukua mahali hapa ICC, watu waseme kuna shujaa wa imani ametwaliwa na Bwana. Ninapoondoka watu waseme shujaa wa Bwana. Nitakapolala mnaangalia mwili wangu hapa, mnaangalia mwili wa shujaa wa Bwana, sio mnaangalia sasa. Hapana, sitaki. Mwambie jirani yako sitaki hiyo. Unakufa mpaka jamii yako inakuonea aibu, wazazi wako wanaona aibu, yaani hata wewe kuhudhuria msiba unaona aibu, yaani hata kuliaga kanisa kwamba jamani naenda kwenye msiba wa ndugu yangu unaona aibu. Hapana, kataa kifo cha namna hiyo. Mwambie jirani yako kataa kifo cha namna hiyo. Kwa alikufa akitumikia shauri la Bwana. Kufa, tukisoma kwenye 13:36 inasema kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana, ndipo nilikopatia shauri la Bwana, kwamba kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala. Ndicho kilichotokea kwa nani? Kwa Yoshua. Sasa ukisoma na mstari wa 29 unasema ikawa baada ya hayo. Sasa neno hilo baada ya hayo lina maana kubwa sana. Baada ya hayo, baada ya mambo gani? Sawa sawa. Baada ya hayo, baada ya kuliongoza, anakufa baada ya hayo, baada ya kuliongoza taifa la Israeli kuiteka nchi ya ahadi. Baada ya hayo, baada ya kumilikisha ardhi yote ambayo Bwana alimpa kazi ya kufanya. Baada ya hayo, baada ya kushinda vikwazo vyote vilivyokuwepo mbele ya kufa, ametumikia shauri la Bwana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hivi shauri lipi? Hivi je, kama Mungu anakuchukua maisha yako leo, utasema ni shauri lipi ambalo umelitumikia? Unapaswa kujiuliza. Ukisoma Danieli 12 ule mstari wa 2, anasema Danieli 12:2 anasema tena wengi wa hao walao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Sawa sawa. Kuna wengine uzima wa milele, yaani wale waliokufa katika Bwana wakitumikia shauri la Bwana, manake hao wanasema wengine uzima nini wa milele, ambao kwenye mstari wa 3 hao ndio watakaong'aa.
Utukufu wa Mungu utaendelea kung'aa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako, kufa kifo chenye utukufu wa Mungu, usife kifo chenye aibu. Yaani unakufa mpaka mchungaji wako unaona aibu kuja kukuzika. Unajua ni aibu eh? Kama wewe jinyonga hata kwenda kuzika nijisikia aibu, hivi utajitokeza vipi? Alafu pale kwenye mahubiri utahubiri. Kwa hiyo jambo la pili, fundisho la pili kupitia kwenye kifo chake chenye utukufu wa Mungu. Alikufa baada ya kupigana vita vizuri. Alikufa baada ya B unasema